Habari zenu wakubwa, shikamoni. Naitwa Mahad Bakari na miaka 12. Ni mtoto wa pili katika familia yetu. Ni mtoto wa Masumbwi, jab chuma, right chuma.
Jab chuma right chuma, tupo katika gym ya Nakoz Fitness hapa ambapo anapatikana huyu Mahad Champion kama alivyojitambulisha yeye mwenye miaka 12, mwana masumbwi mdogo kabisa. Kuna story nzuri hapa ya kuweza kuifahamu kupitia yeye. Kwa ufupi kabisa tunazungumza naye. Habari Mahad?
Nzuri.
Umesema una miaka 12. Hii kazi ya masumbwi ama huu mchezo wa masumbwi ulianza kupenda tangu lini?
Tangu na miaka 3.
Nani anakufundisha hivi?
Ananifundisha kocha yangu ni baba yangu.
Kwa nini uliupenda?
Kwa sababu toka nilivyokuwa mtoto nilimwona baba kila mechi anaenda kushinda. Na kama mchezo ni mzuri. Na nilimwona hadi Mfaume Mfaume aliwapiga watu wengi. Na mimi nikasema mchezo ni mzuri na mimi lazima Mungu atanijalia nitakuwa bondia bora.
Na wewe aliyekushawishi ama aliyekufanya uweze kucheza mchezo huu ni Mfaume Mfaume na baba? Okay. Unapigana na watoto wenzako?
Watoto zangu wanakimbia. Mimi namtaka mtoto yoyote Afrika au duniani.
Unamtaka afanyaje?
Aje kupigana na mimi na amalize.
Kwamba mtoto yoyote duniani Afrika aje kupigana na wewe afu amalize, umemaanisha nini amalize?
Amalize maana yake najiona nimepigana hadi Mfaume Mfaume, nimepigana na baba, najiona niko vizuri. Mtoto yoyote amalize.
Unajifunza nini wewe kwa Mfaume Mfaume?
Yaani nacheza sparring.
Baba.
Baba ananipigisha padi na tunacheza sparring.
Huo ukikutana na watoto wenzako unawaambiaje hata watoto wa mtaani kule?
Naambia waje kujiunga katika mchezo huu.
Kwa nini unawaambia waje kujiunga?
Mchezo huu ni mzuri.
Huo unafanya mazoezi kwa muda gani?
Nafanya Jumamosi na Jumapili, alafu nataka support.
Unataka support, yani kwamba unataka watu waje kukusupport kwa wewe kupata vifaa ama kufanyaje?
Mimi sina support.
Support kwa maana ya vifaa, viatu, lakini hata mapambano au vipi? Umeshawahi kupigana?
Nimewahi kupiga mapambano moja. Nimepigana na Mzanzibar, yeye kacheza mapambano manne, hajapigwa. Mimi pia nimecheza pambano moja na nimempiga vizuri tu.
Okay. Ikitokea sasa mtu anakuja anasema mimi nataka nimwandalie Mahad pambano, upo tayari?
Mimi muda wowote, hata leo niko vizuri.
Tukipigana hata na mimi hapa niseme tuje tupigane, unakubali? Kwa nini mimi ukubali?
Kwa sababu wewe nakuona, wewe ni mkubwa meza, wewe ni mkubwa.
Ila watoto wenzako upo tayari kuwanyosha?
Yoyote.
Unapiga mtu yani ili upigane uwekewe vitu gani?
Hii nipigane? Mimi kitu chochote niekee.
Ela mkanda nini wewe unapigana tu.
Mimi nakanda tu.
Baba huwa anakuambia nini kabla ya kufanya mazoezi ili uwe bora wakati wote?
Ananiambia, ananisiza gadi, ananisiza kila kitu. Ili yeye hataki mimi nipigwe na mimi sitaki apigwe.
Hapa Tanzania ukiachana na Mfaume Mfaume ambaye huwa unampenda, ambaye huwa unafanya vitu vyake, yani unafanya kile ambacho anakifanya yeye, bondia gani mwingine unamkubali?
Mwakinyo, Twakiduku, baba, wote hao.
Hawa Mwakinyo Twakiduku siku akisema dogo njoo tupige sparring, utakubali?
Nakubali.
Wewe ndio ulisemaga unataka kupigana hata na Mwakinyo wewe. Unaweza kumpiga?
Amalize.
Kwamba?
Amalize.
Na Mwakinyo amalize kita kupigana na wewe? Twakiduku.
Twakiduku kidogo anamaliza.
Kwa nini?
Maana Twakiduku namjua.
Twakiduku yukoje? Tofauti ya Twakiduku na Mwakinyo.
Maana Twakiduku gadi afa anakuja.
Ila Mwakinyo?
Mwakinyo anakuja tu.
Anakuja bila gadi. Kwa hiyo akija bila gadi ndio unamweka. Okay. Wewe unakula vyakula gani?
Asubuhi nakula chapati, mchana ugali, usiku wali.
Unafanya mazoezi sana. Yaani mimi mpaka naona una six packs afu mimi sina. Mazoezi gani wewe unafanya kutengeneza mwili wako?
Mazoezi ya tumbo.
Ndio yakoje mazoezi ya tumbo yale? Unafanya okay, unafanya hivyo. Okay. Mara ngapi hivyo?
Mara 25.
Kila siku. Ndio maana tumbo lako limekuwa hivi. Mtoto wa umri gani wewe unaweza kupigana naye?
Mtoto yoyote. Mwenye kilo 30 yoyote naweza kupigana naye.
Unaona kilo 30? Okay. Sawa, Mahad, mimi nashukuru nimeongea na wewe, nimefarijika, lakini pia tutaenda nane kuangalia vile ambavyo unavifanya, tuende ukapigane na baba, uende ukapigane na Mfaume Mfaume, lakini pia nikupe hii mic uongee na Watanzania sasa, uongee nao kuhusiana na kipaji chako, lakini unataka kitu gani wewe Mahad ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Tuzungumze na Watanzania. Mic hii hapa.
Mimi naitwa Mahadi kama nilivyowaambia. Naomba serikali, wana michezo, wana masumbwi watupe support watoto. Watoto tunaweza. Karibuni ndani. Humu ndo Nakoz. Muda wote unapatikana. Jabu chuma, right chuma. Mapafu ya mbwa.
Naam, ni wasaa sasa wa pambano la Mahad Champion pamoja na Mfaume Mfaume. Hii ni sparring na tushuhudie hapa mwanamichezo. Karibu utazame. Mahad ndio huyu aliyevaa tayari kwa pambano. Karibu.
Yes. Changamka, changamka, changamka mali. Nyingi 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 tata. Sawa. Angalia right kifua, right tumbo. Chini. Kama Canelo. Safi. Twende. Right, angalia right ile hapo, mweke ndani. Safi. Mweke ndani. Akili akili. Bobbing, bobbing ndani, bobbing ndani, bobbing ndani. Mapanga siyaoni maji unakubali japo. Gadi una. Shambulia, shambulia. Weka tuweke, weka tuweke. Mweke ndani. Mweke tuweke, mweke ndani. Mweke taa. Sawa. Wewe tofauti.
Na hili ni pambano la pili kati ya Mahad na Beka Ustadhi, mzee wa Virungu champion. Hapa ndipo wanapoanza kuonyeshana bwana ubabe, mtoto na babake. Sasa mtoto wa nyoka ni nyoka, basi tazama hivi ambavyo vinavyoendelea hivi sasa, panchi zinaenda. Ona mwana michezo. Yes, yes, yes.
Ingia tu hapo hapo.
Yes, mwanamichezo, hiki ambacho kimeendelea hivi sasa ni pambano la Mahad. Inatosha, inatosha ndugu yangu. Unataka kuua? Hiki ndicho ambacho kimetokea katika jimu hii ya Nakoz ambapo yupo Mfaume Mfaume, lakini pia Mahad Champion. Nataka kufahamu kwa uchache kabisa kile ambacho umekiona hivi sasa kina hali gani? Uthubutu ukoje? Mfaume Mfaume ni bondia mkubwa, bondia mwenye uzoefu, lakini amepigana na mtoto mwenye miaka 12. Amemuonaje Mahad? Mfaume Mfaume, kwanza habari yako?
Salama kabisa.
Nimefurahi sana kukukuta hapa gym. Wewe mazoezi unafanya kila siku au unavizia vizia?
Mimi mazoezi kwangu kama chakula, asubuhi, mchana, jioni, na kama tulivyoshauriwa na madaktari, sio mpaka muda sijui lunch si saa 7, sina muda wote unapojisikia njaa Unatakiwa mtu ule, ndio kama mimi muda wote ninapojisikia kufanya mazoezi, nafanya mazoezi kwa siku hata mara tatu au na zaidi.
Wanasema huyu ndo mrithi wako. Tangu nimepita hapo nje nimesikia bwana yule Mahadi ndo mrithi ama yule ndo baada ya Mfaume Mfaume. Umepigana naye hapa. Tuelezee kwanza uthubutu wa huyu mtoto ukoje, umemuonaje na mapambano yake ambavyo anapambana na hata uwezo wake.
Kwanza kabisa tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mahdi ni mtoto wa kaka na mtoto wa kakaangu mimi ni mwanangu. Mtoto wa kakaangu Bakari ni bondia. Kabla hata sisi wengine tulikuwa tujulikane katika ulimwengu wa ngumi kwamba kuna bondia atakuja kuitwa Mfaume Mfaume. Kwa hivyo basi kuhusu swala Mahdi, ina maana ni kwamba mtoto wa nyoka siku zote atakuwa nyoka, hawezi kuja kuwa swala. Kwa hiyo mapokezi mazuri toka yupo mtoto kabisa na mpaka sasa hivi ana umri takriban miaka 12. Tupo baba zake tunamlea tukiamini atakuja kuwa taifa la kesho, na mpaka sasa hivi alivyofikia naweza nikasema yeye ndio Tanzania wane katika watoto, na naamini serikali inamuona kila siku na kupitia Mpenja TV naweza nikakuita wewe ni Sauti ya Laji Junior. Ya karibu sana nako, na mimi natafika mbali kwa kupitia Mpenja TV, watu wengi watamuona na kugundua kipaji chake.
Ndio. Tunashukuru pia. Umemwonaje Mahadi anavyopigana hapa? Yupo vizuri au anahitaji muda? Kwa sababu tunaweza tukapata sponsor, tunaweza tukapata mtu wa kuandaa pambano. Yupo tayari kwa pambano huyu?
Kama nilivyozungumza awali kwamba mtoto wa nyoka hawezi kuwa swala, atakuja kuwa nyoka tu, lazima ni bondia mzuri na kitu hiyo ukipende, kitu kikipenda si box tu, kitu chochote ukikifanya kutoka moyoni basi lazima mwisho wa siku utatimiza malengo yako na ndoto zako zitatimia. Hatujamforce huyu mtoto sisi baba zake. Yeye mwenye mapenzi kuona baba zake tupo katika ring. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuja kufika kuwa bondia mkubwa sana. Kwa hivyo basi tuwaombe wadhamini pamoja na makampuni, huyu mtoto ni nembo. Ni nembo yetu ya taifa, bado mdogo kabisa, tunaona ana vitu vikubwa sana ambavyo hata mabondia wengine wakubwa hivyo vitu hawana. Kwa hiyo ni mfano wa kuigwa na inatakiwa tumlee. Sisi kama mababa zake peke yetu hatutoweza. Kwa hiyo tunaamini tukipata masponsa ataweza kufika mbali zaidi.
Nikushukuru sana Mfaume Mfaume, nikutakiwa endelee na mazoezi, lakini nina jambo langu nakuja huko.
Najua swali lako, najua tu.
Asante sana. Lakini pia nataka tuzungumze na Mahadi mwenyewe. Mambo vipi?
Poa.
Usinipige kwanza sawa? Hapa tunaongea. Uko poa?
Niko poa.
Umejisikiaje kupigana na Mfaume Mfaume?
Nimejisikia vizuri maanake Mfaume ni bondia mkubwa.
Wewe ulidhani utamweza Mfaume Mfaume ama ulikuwa unapigana huku unajua kama atakupiga?
Yaani ngumi ndo zilivyo. Lazima
Lazima ujipange, lazima ujiamini. Ulikuwa unajiamini.
Kama hujajiamini lazima usicheze naye, lakini mimi nimejiamini, nimecheza na Mfaume Mfaume.
Unafikiri unaweza ukapigana na mtu mwingine zaidi ya Mfaume Mfaume?
Ndio.
Kama kina nani?
Mtu yoyote, watoto maanake wananikimbia.
Watoto wanakukimbia. Kwa sasa hivi unataka kupigana na wakubwa tu.
Hata mtu wa Ulaya aje tu.
Mahadi, nakuja kwako. Mwanamichezo, pia tuzungumze na baba Mahadi kabla sijamweka Mahadi chini, tuketi tuweze kuzungumza mengi sana. Nizungumze na baba Mahadi kwa sababu nao walikuwepo hapa katika sparring, kisha nitamweka Mahadi chini niweze kuzungumza na uweze kumfahamu kwa undani kabisa mzazi wa Mahadi. Beka Ustadhi, si ndio? Karibu sana tuzungumze mzee wangu. Mambo vipi mzee?
Bwana, mambo mazuri aise.
Kwema.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Ulijuaje Mahadi atakuja kuwa mwana masumbwi ama mtu wa boxing?
Yaani kwa kweli wa mara nyingi najua kwa mwanamichezo au kwa mtu yote mzazi ambaye anayependa kuwafuatilia wanawe, lazima atajua mwanao anapenda kitu gani. Kwa sababu mimi nilikuwa nikirudi mazoezini nikiacha vifaa na mkuta dogo anachukua maana anapiga piga ukuta. Nikamwangalia nikaona aise, huyu mtoto anaweza kawa anapenda michezo. Nikajaribu kumpeleka kwenye ngumi, basi akawa hivyo hivyo, nikimwacha nyumbani analia. Huyu analilia nini? Mamake akasema bwana anataka uende yote mazoezini. Nikasema basi twende. Na kweli tangu kipindi hicho nikamwona basi mpaka sasa hivi namuona yuko vizuri. Yani mazoezi anafanya mara mbili, Jumamosi na Jumapili. Siku zingine anakuwa yuko shule.
Kitu gani hasa anakutana nacho labda kuseme kigumu, changamoto kuhusiana na hali yake yote ya kuwa boxer?
Changamoto huwa mara nyingi vifaa. Maana hivi vifaa vya michezo ya boxing vinakuwa vina bei sana, na mimi sina support ya kupewa msaada ni ninunuliwe vifaa, hapana, bado sijapata mtu ambaye kunisaidia. Lakini hasa changamoto ni vifaa. Vifaa ndo vina gharimu sana, kwa sababu kama glavu hizi hapa nilinunua shilingi 80,000. Maana mimi hali yangu yenyewe sio kivile yani. Kama natokea support mtu kuja kunisaidia, mimi niko tayari, na namba yangu ni 0712 0590 43.
Rudia tena.
Beka Ustazi 0712 0590 43. Yaani napenda hata kama kuna wazazi ambao wanaoiangalia kipindi hiki, Hata kama wana watoto wawalete hapa Nakozi, mimi nitawatrain tu. Wakija
Nimezungumza na Mahad ameniambia watoto wenzake hawataki kupigana naye. Hii kwa nini?
walimuona kwa sababu mtoto alishawahi kucheza juzi, alicheza na mtoto mwenzio kutoka Zanzibar. Huyo mtoto aliotoka Zanzibar ni mzuri, alishacheza mechi 4 hajapigwa. Na huyu mwanangu Mahadi ndo mechi yake ikawa ya kwanza. Kwa kweli alichokifanya watu walishangaa sana. Alimpiga yani kwa majaji yote. Kwa mpaka sasa hivi wapo mabondia hapa Tanzania wenye uzito wake, lakini nikiambia bwana wacheze na Mahadi wanakimbia kwa sababu wanajua yule mtoto babake nyinyi chizi mazoezi na yule mtoto ni hawatoboi. Hawatoboi. Na mimi bado niko katika boxing, bado napambana, na ikitokea mechi muda wote mimi niko tayari kucheza, lakini nasema sipigwi. Kwa sababu mpaka nimwachie mikoba huyu mtoto ndo nasema sasa naacha ngumi. Lakini kwa sababu huyu mtoto bado nipo naye kwenye boxing, na mimi mechi yoyote itakayotokea, yani naahidi siwezi kupigwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka nimkabidhi mikoba huyu mtoto.
Beka Ustadhi.
Beka ustadhi mzee wa
Nikushukuru sana, nizungumze sasa na Mahadi kiundani kabisa. Nimeshukuru na nimefurahi sana kufika hapa Beka.
Basi inshallah nashukuru.
Asante sana.